Bwana, tumeweza kuona mambo ambavyo yanavyozidi kupamba moto. Tumeweza kuona Esma pamoja na dada yetu Aaliyah walivyoweza kumdhihaki bibi Zuchu na kumfanya aweze kujisikia vibaya, na leo hii tumeweza kuona namna ambavyo bibi Zuchu alivyoweza kulia kwa uchungu na kusema kwamba jamani, fike kipindi walau hata mnipumzishe, maana hizi heka heka mnazonipa huwa zinaniumiza sana akili yangu. Hivyo ninaamini kwa watu ambao ni waelewa wasingefanya hiki ambacho kinachofanyika. Isitoshe kusema kwamba inatosha, mimi ni mtoto wa mwanamke mwenzenu, mnachokifanya sipendezwi nacho. Ni vyema mkabadilisha mwenendo wa maisha ambayo mmekuwa mkiyapitia, kwa sababu kuna mengi ambayo yamekuwa yakinikwaza na kuna baadhi ya vitu vingi ambavyo vimekuwa vikitokea katika maisha yangu, hivyo sina budi kuweza kunena na kusema kwamba acheni mara moja, kwa sababu mmekuwa mkinifanya nijisikie vibaya zaidi kadri siku zinavyozidi kwenda, kwa sababu mmenifanya kama toi wenu na kuniendesha vile ambavyo mnavyotaka nyie. Binafsi nimeshachoshwa na hizi kelele zenu, mnipumzishe niweze kulea watoto wangu. Hicho ndicho ambacho dada yetu Zuchu alichoweza kukiandika baada ya Aaliyah pamoja na Esma kuweza kumdhihaki na kumkashifu. Hili jambo limeweza kuwauma sana, na baadhi ya watu wengine waliweza kusema kwamba ni bora tu umeweza kuambia ukweli, maana hawa watu hawajui huyu mtu yupo kwenye hali gani. Wanachojua ni wao kuweza kuongea vitu ambavyo visivyokuwa na mbele wala nyuma. Pole dada yetu kipenzi, Mungu atasimama nawe katika kila hatua ya maisha ambayo unayopiga. Hiyo yote ni mitihani ya Mwenyezi Mungu. Tunaamini kila kitu kitakwenda kuwa sawa kama vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kupanga. Bwana, mambo ndo kama hivyo ambavyo unavyozidi kuona. Mimi ni kusii, kama ndo mara yako ya kwanza, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwani ukifanya hivyo utakuwa umejiweka katika nafasi nzuri ya wewe kuweza kuenjoy na kufurahi pia.